Wafanyikazi wa zamani wa kaunti ya Bungoma wameshabikia uamuzi uliofanywa na mahakama ya leba mjini Kakamega. Kutokana na uamuzi huo, wafanyikazi hao wanadai kuwa haki zao ni lazima zilindwe.
Tumeungana hapa siku ya leo kwa sababu tumekuwa na kesi ambayo imechukua muda zaidi ya miaka 5 ambayo imekuwa kotini siku ya leo, na leo wamefanya uamuzi kwamba wale casuals ambao walikuwa wamekaa nyumbani kwa muda ambao kaunti ilikuwa imesimamisha kazi waweze kurudishwa kazini na waendelee na kazi zao ambazo walikuwa wanafanya. Sasa siku ya leo tuko hapa kumshukuru Mungu na kushukuru koti.
Mambo yao ikapelekwa kotini, tumeenda kotini, kesi tumeshinda, tukamaliza na mambo na ruling, tukakuja kwa condemn. Sasa process inaendelea na kesi imefanywa, tumeamka washindi, tunamshukuru Mungu.
Katika uamuzi huo, mahakama imemwamuru Gavana Kenneth Lusaka kuheshimu agizo la mahakama, ikiwa ni pamoja na kuajiri tena wafanyikazi wa zamani wa kaunti, kuwalipa mishahara yao na kutia saini mkataba ya ajira ya kudumu.
Sasa sisi tunakuja hapa kusema tafadhali county government ya Bungoma, casuals wameumia sana, fanya tu jinsi koti imesema.
Mheshimiwa Governor, kutoka kitambo umekuwa ukisema wewe ni mtu mzuri, umunwe kumoyo kwe kumoyo kwe kumoyo kumulai, ile roho safi. Sasa tunakuomba kulingana na ruling ya koti, harakisha, kwa maana watu wamekaa nje muda mrefu na wameumia muda mrefu sana. Kama tu vile wewe ni mzazi wa watu wengi, mzazi wa watoto, mzazi wa wafanyikazi wengi wa kaunti, hebu fikiria haraka na uharakishe within 6 days ukuwa umeimplement hiyo maneno kulingana na ruling ya koti.
Zaidi ya hayo, wafanyikazi hao walisifia mshikamano wao, wakidai kuwa ndiyo chanzo cha ushindi wa kesi hiyo. Imesalia kujua iwapo Gavana Kenneth Lusaka ataridhia uamuzi wa koti na kuafikia matakwa ya wafanyikazi hao chini ya kipindi cha siku 60.
Nataka kushukuru viongozi wetu wakiongozwa na Manyilila Mheshimiwa, alafu na Moses Muyundi kwa kutusimamia mpaka siku, pamoja na Union ya Bungoma kutusimamia siku ya leo ili tumepata uamuzi umefanyika, na tunasema tu asante kwa haya ambayo yamefanyika siku ya leo. Na ninasema hii kwa casuals wenzangu members kwamba tumepata haki yetu, sasa tuweze kusupport na kusimama na viongozi wetu ambao wamekuwa pamoja nasi.
Miezi michache iliyopita, wafanyikazi hao wa zamani walimrai Gavana Lusaka kufanya majadiliano nao ili warejeshwe kazini, lakini juhudi zao ziliambulia patupu.
Si mimi nakulilia tu gavana, nakupenda. Walikuja hata paka kwetu Muhanda tukakupa kura. Sasa wao watoto waje wakuje watuletee hata sisi mkate tukule. 660. Hiyo tu baba, tumeshukuru.
Mheshimiwa Kenneth Makelo Lusaka huwa anasema yeye ni mtu wa kusikiza. Na leo gavana, tunaomba usikize uamuzi wa koti ili utuchukue. Na kwa unyenyekevu kuu, sisi tumeshindwa kupeleka watoto shuleni juu tuliwekwa nje, lakini juu uamuzi wa koti imeamuliwa, tunaomba kwa unyenyekevu bwana gavana uturudishe kazini, pia sisi tufunze watoto ama tujijenge. Badala ya kuiba, pia sisi tukufanyie kazi na tufanye aje, tujijenge, tupeleke watoto shuleni.
Kesi hiyo iliamuliwa kwa mara ya kwanza mnamo Mei mwaka 2020 wakati wa muhula wa kwanza wa gavana wa pili wa kaunti hiyo Wycliffe Wangamati. Uamuzi huo ulifanywa leo ni watano na umetolewa wakati wa muhula wa pili wa utawala wa gavana Kenneth Lusaka. Nikiripotia mtazamo wa Dira ya Runinga ya Tandao, jina langu ni Felix Wanjala.